DJ Sports.
Twende tukatazame wachezaji wa Simba ambao wanakwenda kutemwa katika majira haya ya kiangazi, na huku Simba Sports Club ikiwa imeanza mchakato wa kupata maingizo mapya, wachezaji ambao watasajiliwa katika dirisha hili kubwa la usajili. Sambamba na hilo, twende tukatazame wale wachezaji ambao so far Simba Sports Club imeamua kuvunja nao mikataba. Hapa tukianza na Ladack Chasambi, moja kati ya mchezaji ambaye so far anatazamiwa kutemwa na klabu ya soka ya Simba, na hivi karibuni tumeweza kuona kwamba mchakato kadha wa kadha ukiwa unaendelea kwa mchezaji huyo, lakini pia David Kameta, mchezaji mwingine huyu wa klabu ya soka ya Simba, lakini pia Alassane Kante, moja kati ya mchezaji ambaye alikuwa akisajiliwa kwa maneno mengi kweli kweli, huku mchezaji huyo akidaiwa kutemwa hasa kulingana na kocha Steve Barker kulifyeka jina la mchezaji huyo. Jibril Kasali, golikipa huyu wa klabu ya soka ya Simba. Simba Sports Club imeamua kuachana na golikipa huyo na sofa wanaanza mchakato wa kumtambulisha golikipa mpya msimu wa mwaka 2026 2027, Mohamed Bajaber, moja kati ya mchezaji naye alokuwa amesajiliwa kwa mbwembwe kubwa sana na Simba Sports Club, lakini kulingana na majeraha anayopata mara kwa mara, Simba Sports Club inaamua kuachana na mchezaji huyo. Ino Jospin Loemba, moja kati ya mchezaji ambaye so far ameweza kusajiliwa na Simba Sports Club kwenye dirisha dogo la usajili, lakini kocha mkuu wa klabu ya Simba amelifyeka jina la mchezaji huyo huku akihitaji asajiliwe mchezaji hatari zaidi ya Loemba. Tukumbuke tu Loemba aliweza kusajiliwa katika dirisha dogo la usajili, lakini kashindwa kuonyesha makali ndani ya kikosi cha Simba. Simba wahitaji mchezaji ambaye atakuja kubatisha na sofa wanahitaji mchezaji ambaye atakuja kufiti moja kwa moja. Anicet Oura, moja kati ya mchezaji mashine ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna ofa kubwa kweli kweli kutoka huko Ulaya ikiwa inamhitaji mchezaji huyo, ambapo inadaiwa ya kwamba Simba Sports Club wako tayari kupokea ofa hiyo na kumuuza nyota huyo. Utata upo kwa Neo Maema, mchezaji kutokea pale South Africa, hasa mara baada ya kocha wa Simba kuhitaji aendelee kusalia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, huku mabosi wa Simba wakiwa wanataka kumwacha huru mchezaji huyo Neo Maema, ambapo kocha Steve Barker akiwa amezungumza kiundani kuhusiana na faida ya kumtumia Neo Maema, lakini mabosi wao hawamhitaji Neo Maema, lakini bila kusahau namba 9, mchezaji ambaye sofa naye anatazamiwa kufeka, na hapa si mwingine ni Jonathan Sowah, moja kati ya nyota aliweza kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba akitokea pale Singida, na tumeweza kuona kwamba Simba Sports Club kwa hivi sasa hawana mpango naye tena wa kuendelea kubaki na mchezaji huyo. Moja kati ya ripoti kubwa kwa hivi sasa ikiwa inaendelea kupamba kasi.